Bana, huyu ni Mandala na leo tuko hapa tunataka kujua mambo mengi sana kabisa. Mandala, moja, kuna umafia unasikika umefanyika. Selemani Mwalimu Gomez wamepita naye shwa. Umeionaje hiyo?
Ndio hivyo, utafanyaje? Ndio hivyo, kwa sababu ndio viongozi wetu, kwa sababu unaona kabisa uongozi wetu hauko stable. Wala mchezaji wanamtambulisha, kumbe wana uhakika naye, mchezaji ana uhakika kama tumemchukua kwa dakika ya mwisho, ndo kama hivyo. Hiyo ndio viongozi wa Simba. Lawama asikwepe zile lawama. Mashabiki wanaumia kwa ajili yao wao. Wao ndio wanataka mashabiki waumie. Kwa sababu hauwezi kumtambulisha mchezaji ambao hujamalizana naye, una uhakika.
Pengine mambo yaligeuka tu juu kwa juu.
Unakuja kuumiza mashabiki, unageuka vipi? Hivyo angemsaini Selemani Mwalimu angetambulishwa?
Hapana.
Kama angemsaini Selemani Mwalimu, Yanga angemchukua?
Wasingemchukua.
Paka Yanga anamchukua, tafsiri yake nini?
Kwamba kuna namna uzembe ulifanyika hapa.
Hajamsaini. Kwa nini mumtambulishe? Mngemwacha Selemani Mwalimu mngetutangazia sisi. Bwana sikilizeni. Sisi Selemani Mwalimu tumemwacha. Wewe unafikiri Selemani Mwalimu tungemwacha alafu Yanga angemtambulisha leo ingekuwa story? Lakini imekuwa story kwa sababu Simba tumemtambulisha Tena Simba Day, tena tumemtambulisha kwa ukubwa.
Tena Simba Day.
Kaeni kimya wote. Angalieni skrini. Leo anakuja anachukuliwa na Yanga.
Kwa hapo ndio shida ilipokuja.
Viongozi wa Simba wanatuvua nguo mashabiki mitaani. Sisi kwani ma influencer tunaziba makosa ya viongozi. Tunaziba baadhi ya vitu, tunakaa kimya, lakini kuna kipindi lazima sisi tuzungumze, wajue anakosea wapi. Lazima na sisi tufanye nini? Tuzungumze, wajue tunakosea wapi.
Kesho ni dabi ya Kariakoo. Selemani Mwalimu, hiyo ni story tuseme imeshapita na hilo limeenda. Una uhakika na kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho?
Simba kikosi tunacho. Simba kikosi tunacho, tuna uwezo wa kumfunga Yanga. Lakini hauwezi kumfunga Yanga bila umoja ndani ya timu. Umoja ndio unaenda kumfunga Yanga ukitoa ubora wa kikosi. Kama kikosi chako ni bora, ukitegemea ubora wa kikosi huku nyinyi mnagombana, hamwezi kufunga Yanga. Simba na Yanga wanafungana ndani na nje ya uwanja. Unaweza ukawa vizuri ndani, nje ukawa vibaya ukafungwa. Na miaka yote Yanga anatufunga mara sita mfululizo, wanatufunga nje ya uwanja, sio ndani.
Kama kuna vitu vinafanyika kabla.
Iwezi kumfunga Yanga au ufunge Simba bila kutengeneza mipango nje ya uwanja. Na mipango inatengenezwa nje kutokana na mshikamano na umoja ndani ya timu. Kwa hiyo mkionyesha udhaifu kwamba hamna umoja na mshikamano, ni ngumu sana kumfunga mpinzani wako.
Tumemwona Jeruti ameanzisha hadi kampeni ya kumpata mchezaji ambaye yeye amempa jina X Factor au anajulikana kama X Factor.
Wana Simba nawaambia wana Simba, tumuunge mkono Jeruti, tununue jezi aloiweka. X Factor anakuja na wana Simba tunaenda kufutwa machozi. Na ndio option pekee, hakuna option nyingine. No option, no way, hakuna option nyingine zaidi ya kumuunga mkono Jeruti kununua jezi alizoziweka kwa ajili ya X Factor. Akitambulishwa X Factor wote amani ndani ya Simba inarudi.
Yaani kwamba hizo fununu fununu, lakini X Factor ni Faisal Salum, ndio fununu zilipo. Kwa hiyo unahakikisha kwamba watu wakinunua jezi Faisal.
Wewe jua X Factor anatambulishwa Simba na tayari yupo njiani kutambulishwa.
Yaani kwamba tayari ashaanza kuelekea
Nisikilize mimi. X Factor anatambulishwa wapi? Simba Sports.
Mandala, maneno hayo ni Mandala.
Mimi nimekwambia.
Watu wakifanya umafia.
Achana na Hans Rafael, achana na sijui na nani huyo, nisikilize mimi. X Factor anatambulishwa ndani ya Simba.
Ambaye X Factor
Na ndio njia yenyewe pekee ya kuja kuleta usalama ndani ya Simba Sports.
Na huyo X Factor
Na kurudisha matumaini ndani ya, yani ndio maana wasivyo mashabiki wa Simba. Tununue jezi.
Alafu Faisal anakuja.
Siamwambia Faisal, X Factor anatambulishwa ndani ya Simba.
Bana, wewe ni Mandala. Mandala, asante sana.
Nashukuru.